Sasa babe, mbona umeondoka kati tujamaliza kuongea?
Hatujamaliza nini?
Babe, nimekuelezea kila kitu. Nina muda sijafanya mapenzi na mwanaume yeyote. It's only you, babe. Ndio maana nakwambia hii mimba ni ya kwako.
Hata ningekuwa mjinga kiasi gani, siwezi nikakubali hiyo mimba ni ya kwangu. Mimi na wewe tumesex mara 4 tu, alafu unaniambia hiyo mimba ni ya kwangu?
Please naomba nielewe. Hii mimba ni yako. I'm serious, yani nina uhakika asilimia zote.
Sidhani kama ni kweli hicho unachokisema. Lakini ingekuwa ni kweli ningekubali. Kwa hiyo hiyo mimba mpelekee mwenye nayo.
Hayupo, hayupo. Kama nilivyokuambia sijashiriki tena na mwanaume yeyote, nina miezi kama mitatu. Babe, you're the only one, ni wewe tu. This hii mimba ni yako. Nakuomba basi, naomba nielewe, nitafanyaje mimi sasa?
Nilichokwambia ndani ndio kifanyike. Sitaki nikukute hapa. Nahisi umenielewa.
Wala na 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 na. Hey. Changamoto za maisha ndo zinanifanya
Sesi, kwanza ni kama bahati kukutana na wewe hapa, maana nilikuwa nakutafuta sana na najua nimeonana na wewe hapa, unaweza ukatatua changamoto yangu. Namtafuta Lucy, ni siku kadhaa sasa sijamuona. Vipi, unaweza ukajua alipo?
Lucy nahisi atakuwa yupo nyumbani kwao, ila sina uhakika kwa sababu mimi mwenyewe nikimtumia meseji hazijibu, nikimpigia simu hapatikani. Hapa nimepanga jioni niende nyumbani kwao nikamuulizia ana shida gani.
Mbona Lucy anafanya vitu vya kitoto sana, na hali anajua kabisa na ujauzito wangu.
Lucy ni mjamzito?
Ndiyo, kwani wewe hajakwambia?
Mimi Lucy hajaniambia chochote. Alafu sidhani kama hizo taarifa ni za kweli kwa sababu Lucy yule ni shoga yangu. Na chochote anachokipata yeye huwa wa kwanza mimi kuniambia.
Lucy ni mjamzito na sijui kwa nini anikimbia kimbia au anakimbia kimbia, ila mimi nashukuru sana kwa taarifa ulizonipa. Au kama utamuona popote pale, naomba unifahamishe.
Haya sawa.
shampenda, hata sijui nifanyeje, na kumkosa mi sitoweza, sitoweza.
Duli, unajua hakuna kitu ambacho kinanitia wasiwasi ni kama yule mwanamke ananiambia ana mimba, na mimi nimeshakutana naye kimwili mara 4 tu mpaka sasa hivi, lakini ananiambia ana mimba na mimi sioni viashiria vyovyote kama nimempa mimba. Kwa hiyo inanichanganya sana.
Yaani umesikia ndugu yangu, unajua wewe sijui una imani ya vipi yani, kwa sababu ujauzito unaingia muda wowote ule, tena unaweza ukaingia kwa muda wa sekunde moja tu. Kwa hiyo kitu itabidi ukitambue, na labda nikushauri usije ukakataa ule ujauzito, kwa sababu hujui mtoto anayezaliwa atakuja kuwa nani. Sio, tumeelewana kaka? Kwa hiyo wewe lea ule ujauzito, kisha maisha mengine yaendelee.
Sasa hata wazazi wanasema ukimpa mwanamke mimba kuna viashiria unavipata. Sasa hata hivyo viashiria vyenyewe vya mimi kuhisi kichefuchefu sivipati.
Lea ule ujauzito kaka, baadaye utakuja kujutia. Unaweza ukakuta kwa ni mbegu ile tu ulobaki nayo.
Ni sawa tu, unachonishauri hicho mimi nashindwa kukielewa, kwa sababu nikifikiria siku 4 sawa.
Wala na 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 na. Hey. Changamoto za maisha ndo zinanifanya.
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi hali?
Salama za huko ulikotoka.
Ah, huku salama, sijui nyie.
Haya, mimi ngoja niende kwa Lucy hapo.
Ka.
Lucy ana siku ya tatu sasa, hayupo nyumbani. Sasa nikajua kwa kuwa nyinyi ni marafiki, huenda labda yupo kwenu huko kama kawaida yenu nyie.
Lucy hayupo ndo maana nakuja huko.
Kwa kweli hili swala sasa lishakuwa na shida. Au labda pengine mna rafiki mwingine, huenda labda yupo huko na sisi hatujui.
Lucy sijamuona na nikituma meseji ajibu, simu nikimpigia hapatikani. Ndio maana nimeamua leo nifunge safari nije kwenu huko.
Sawa, unajua pia Lucy mtu mzima, kwa hiyo kuna muda na yeye anaweza akawa huru na mambo yake, ni vile tu yeye kakosa tu labda kutoa taarifa. Ila mi naona tusikilizie kwa leo, itakavyokuwa basi. Kama mambo yatakuwa bado, inabidi tufuate utaratibu mwingine.
Sawa. Sana mimi nianze tu safari nyingine, maana hapa naona hii safari ya kuja kwenu ishakufa. Kwa hapa saizi tu niandae safari yangu nyingine niende zangu huko.
Haya, karibu lakini hata kwa siku nyingine.
Haya, asante, uwe na siku njema.
Unajua mdogo wangu Lucy, hali ya kiusalama sasa hivi imekuwa tete sana, na humu ndani tunaishi mimi na wewe. Inakuwaje wewe unaondoka hapa nyumbani unaenda unakaa huko siku 3 hadi 4 bila taarifa yoyote? Hivi hili swala wewe unalichukuliaje?
Kwanza naomba nisamehe sana kakaangu, manake hata mimi sikutegemea kama ingekuwa hivyo, ila nilipata tu issue ya ghafla. Na nilitegemea nikifika huko kwamba tutawasiliana, nitakupa taarifa na kila kitu, lakini bahati mbaya mawasiliano yangu yakapata shida, nilipoteza simu, tena sikuwa na namba kichwani, basi mambo yalikuwa ndo kama hivyo. Ila nilikuwa tu naamini kwamba kwa kuwa niko sehemu salama, haina shida, nikirudi nitakupatia taarifa.
Mdogo wangu, sawa, wewe ni mtu mzima, mimi siwezi kukupangia mambo yako, fanya, lakini kikubwa ninachokitaka mimi ni taarifa tu. Mengine wewe ni mtu mzima. Lakini pili, Dizonga amekuja hapa, anadai kuwa wewe una mimba yake, na mbaya zaidi hamna maelewano, unamtoroka toroka, mara umeingia hapa, mara umetoka. Sasa mdogo wangu, hebu nieleze vizuri hili swala la mimba wewe likoje na mzee Dizonga?
Kwanza yani nakosa hata cha kuongea, ila kaka, yani nikutoe tu wasiwasi, mimi sina mimba wala sio mjamzito. Na hizo habari alizokuja kukupa Dizonga sijui amewaza nini au amefikiria nini, sielewi. Ila kiukweli mimi sina, hajanipa mimba na sina mimba, na sijaonana naye na kama mwezi mzima sasa. Sijaelewa hiyo mimba amenipaje nipaje.
Nisikilize Lucy, Dizonga ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Nawe pia ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Hapa katikati inawezekana nyie kuna kitu mnanificha. Sasa nikwambie tu Lucy, hapa nyumbani kwangu sio sehemu ya kulea mimba. Hangaika, fanya unavyojua, ila ukipata mimba jua kabisa utaondoka siku hiyo hiyo kwenda kwa aliyekupa mimba. Nafikiri umenielewa vizuri.
Nimekuelewa kaka, lakini mimi sina mimba jamani, sina mimba.
Vipi shoga yangu, umejifichia wapi? Maana tunakutafuta kama mtoto mdogo.
Wewe acha tu rafiki yangu. Yaani nilipata issue. Alafu sasa yaani nilitarajia kwamba wakati nimefika huko ningempa taarifa kaka, lakini mwisho wa siku mawasiliano yangu nikapoteza namba za kaka, tena nilikuwa sina kichwani. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo, lakini uzuri nilikuwa sehemu salama. Kwa hiyo niliamini tu kama hata kama nikirudi nyumbani nikimpa taarifa kaka atanielewa.
Kakako ule unamnyanyasa sana. Yaani ni anateseka kukutafuta wewe. Alafu kiangalia ni mtu mzima tayari. Aya, kitu kingine hapa. Dizonga kanifuata, kanielezea situation yote mliokuwa nayo nyinyi. Ambayo hata mwenyewe umeshindwa kuniambia mimi rafiki yako. Sijui hata umenionaje. Kwa hiyo shoga yangu wewe una mimba na haujanambia.
Mimi sina mimba.
Una mimba? Kwa hiyo ina maana Dizonga ni muongo, kaja kunidanganya mimi.
Hamna bwana, yani huo ndio ukweli, sina mimba kwa sababu mimi na Dizonga hatujaonana tuna mwezi mzima. Hayo mimba nimeitoa wapi mimi? Mimi nashindwa kumuelewa Dizonga ana matatizo gani.
Hebu kuwa mkweli. Dizonga kanifuata, kaniambia kila kitu. Kwamba wewe una mimba yake na yani hautaki, unaifanya ujali, yani sasa hivi hata kumpigia simu, mtumii message, hamna unachokifanya. Una mpango gani?
Ni kweli sisi. Naomba nisamehe kwa kutokukwambia. Lakini yani nashindwa cha kufanya kwa sababu unajua Dizonga maisha yake ni maisha ya duni sana. Sawa, mimba ni ya kwake, lakini nawaza yani nikimpatia haya majukumu yatamshinda. Umeona? Yaani kujihudumia tu yeye mwenyewe anashindwa, ataweza kunihudumia mimi na mtoto? Na nikizingatia mimi tayari sasa hivi nina mtu ambaye anao uwezo wa kunihudumia. Na ndio maana nikaamua tu hii mimba nimkabidhi huyo mtu mwingine na sio Dizonga. Mimi bwana, hapana.
Hivi hapo unajua unamkosea kila mtu, kwa sababu unayempa hiyo mimba sio ya kwake. Na ambaye unamkatalia sio na mtoto ni mimba yake. Hivi huoni kama unakosea?
Sio sahihi, lakini ukweli ndio huo. Mimi yani naona nitapata shida kabisa Dizonga akiwa mhusika wa hii mimba. Ni heri nikampatia mtu ambaye naamini kabisa mtoto wangu ataishi vizuri, atakula nini, maisha yataendelea kuliko Dizonga. Dizonga maisha yake misukosuko. Pangu pakavu tia mchuzi. Ataweza kweli kunihudumia mimi na mtoto? Mimi hilo swala linanichanganya kwa kweli. Ndio maana nimeamua tu ni heri nikampatia yule, sababu kuna uhakika wa maisha.
Aya, uwe na wakati mwema. Alafu ukiwa na shida usisite kuniambia. Mimi ndo shoga yako.
Sawa, asante.
Kwa sasa Jamila inakuwaje? Unajua leo karibia wiki ya pili unanizungusha. Kila siku unasema uko sawa. Shida nini mama?
Mimi sijisikii vizuri, siko sawa kabisa hii. Kwanza nilikuwa naumwa. Afu yani mpaka sasa hivi mwili wangu hauko sawa. Hatuwezi kufanya chochote.
Sasa wewe unataka nifanyaje? Au unataka nitafute mke mwenzio ili mradi ananisaidia, si ndio?
We, tena ishia hapo hapo. Wewe unataka kunitafutia sababu, si ndio? Kwa hiyo mimi kukwambia nimechoka ndo nataka kutafuta mwanamke mwingine?
No, sio sababu. Nipe basi leo tu kidogo.
Yaani Duli, wewe unaonekana hunipendi kabisa. Haiwezekani mimi nikwambie siko sawa alafu ushindwe kunielewa. Kwa nini lakini? Kwani tatizo lako nini? Mimi si ni wako. Kila siku nipo. Kwa hiyo leo nikiwa najisikia vibaya nisiseme? Si ndio? Wewe unataka mimi nikamwambia nani? Kwa hiyo kukwambia najisikia vibaya ndio useme kwamba unataka kutafuta mwanamke mwingine?
Amna, nakutania bwana. Na utaniwe. Sikia, twende kidogo tu.
Sawa, lakini haitakuwa sana, si ndio? Nzuri.
Sawa, sijali kuhusu hilo. Alafu leo hatupigi paka kanusa bomu. Leo tunapiga round about, alafu tunatulia kidogo.
Okay, basi sawa tuondoke. Lakini hatufanyi sana. Mimi siko vizuri.
Mwenzenu nampenda, moyo wangu kwake unaning'inia, naogopa kusema, naona kama nitamkosea. Sijajaliwa maneno matamu, ila nimejaliwa hisia, labda ninyi tafadhali.
Sijui nitoe hii mimba. Lakini hapana. Inawezekana huyu mtoto Mungu amenipa kama zawadi. Na vipi kama nitamwambia kaka? Kaka hatolipokea hili swala. Au basi nitajua nini cha kufanya muda ukifika.
Siwezi sema nijivike kitanzi au ninywe sumu, maana ya leo hakuna kama penzi, maumivu ya kudumu, hata thamani imepotea, kila kukicha tukulia, natamani nisingejua, nisingejua. Maumivu yamezidi kipimo, mi mtoto mdogo nitaumia.